Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hadi sasa mapigano yamesita mjini Aleppo nchini Syria, ishara njema ya kutii makubaliano baina ya serikali na wapiganaji wenye silaha kwa takriban siku 7. Wanawake watatu wafikishwa mahakamani mjini Mombasa nchini Kenya kufuatia shambulio la kituo cha polisi lililosababisha vifo vya watu watatu. Kampeni ya kuwazuia wanaoshukiwa kuwasafirisha wanawake na mabinti kwenda kukeketwa yaendelea hapa Uingereza.
How often do you go back to the Ivory Coast? How often do you go?
Na katika michezo, usiku wa Ulaya kuanza kurindima muda mfupi ujao. Hatua ya makundi ligi ya klabu bingwa Ulaya inaanza huku vilabu mashuhuri vikiingia dimbani. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mkataba wa kusitisha mapigano uliotajwa na Marekani kuwa fursa ya mwisho kuikomboa Syria unaonekana kudumu. Mkataba huo wa taifa nzima uliafikiwa Jumatatu jioni. Urusi imeahidi kuwa mshirika wake Rais Assad ataheshimu mkataba huo kwa muda wa siku 7, japo anayo haki kujibu mashambulio yoyote yatakayofanywa na makundi ya waasi. Hata hivyo, baadhi ya makundi hayo ya waasi yana wasiwasi kuwa yataendelea kulengwa na majeshi ya serikali. Dayo Yusuf anaripoti.
Unavyosafiri zaidi kaskazini mwa Syria ndivyo unaona uzito wa athari za vita. Barabara hii ndiyo inayounganisha miji miwili yenye utata zaidi ya Aleppo na Damascus. Kwa miezi kadhaa waasi wameikata na kudhibiti eneo linaloelekea mtaa wa makazi hadi wiki iliyopita ambapo wanajeshi wa serikali walipoiteka tena. Tangu kuanza kwa vita nchini humu mwaka 2012, eneo la magharibi limedhibitiwa na serikali huku waasi wakishikilia eneo la mashariki. Miaka minne ya mapigano imeharibu kabisa Aleppo. Hii ni dalili ya nguvu za silaha ilizokuwa nazo serikali ya Syria ikisaidiwa na majeshi ya Urusi ambao wamekuwa wakisongea zaidi kutoa mji wa Aleppo. Swali muhimu sasa ni iwapo mkataba huu unawapa maadui zao nafasi ya kujiandaa upya kwa makabiliano zaidi. Kwa upande wa waasi pia kuna tashwishi. Makundi ya waasi yanayoungwa mkono na Marekani yametakiwa kujiepusha na wapiganaji ambao wao wanaona kuwa washirika. Na kundi lingine la waasi Ahrarul Sham linaungwa mkono na Saudi Arabia tayari limeupinga mkataba huo. Mjini Damascus, Rais Bashar al-Assad alisherehekea Eid al-Adha kwa kuswali na kutembelea eneo la Daraya. Kwa miaka mitano, eneo hili lilidhibitiwa na waasi hadi mwezi Agosti ambapo Umoja wa Mataifa ulitangaza mashambulio makali ya kulikomboa. Rais Assad ameunga mkono mkataba huu wa amani japo anasisitiza kwamba bado hajamaliza shughuli zake za kijeshi huko.
الدولة السورية مصممة على استعادة كل منطقة من الإرهابيين، على إعادة الأمن والأمان، على إعادة الإعمار، على إعادة البنية التحتية، على إعادة بناء كل ما هدم بكل معانيه البشرية والمادية.
Taifa la Syria limeazimia kutoa maeneo yote yaliyotekwa na waasi na tujenge upya miundo misingi na kurejesha uhai ulioharibiwa.
نأتي اليوم إلى هنا.
Sherehe za Eid zinaendelea. Hata katika maeneo ya vita watu wanaendelea na maisha yao. Mkataba huu wa amani ni mtihani mkubwa na unatiliwa shaka na pande zote husika iwapo utaweza kudumu. Lakini ndio matumaini ya pekee walionayo, hasa wakazi waliochoshwa na vita. Dayo Yusuf, BBC.
Na sasa basi kuchambua suala hili zaidi naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati Ahmed Rajab. Karibu sana.
Asante.
Ahmed Rajab. Makubaliano ya safari hii yana tofauti gani na mengine mengi ambayo tushashuhudia?
Nafikiri kwamba jambo kubwa ni kwa safari hii yale makundi ya waasi wenye kumpinga Rais Bashar al-Assad yamekubali kukubali haya makubaliano yaliyopatikana baina ya Marekani na Urusi, kwa sababu kama ulivyosema katika mwezi wa Februari kulipatikana makubaliano kama haya, lakini yalishindikana kwa sababu ya hao wapinzani walikuwa wakikataa. Wao azma yao kubwa ni kumpindua au kutaka Rais Bashar aondoke kwenye madaraka.
Japo umetaja wapinzani safari wamekubali, lakini nakumbuka kulikuwa na vikundi vingi vingi, ina maana makundi yote yamekubali?
Makundi kwa jumla yote yamekubali, lakini ukumbuke ya kwamba makundi haya ni makundi ambayo serikali ya Bashar inaona kwamba ni makundi ya kigaidi Na inasema kwamba ina haki ya kupambana nayo, hasa kwa vile yanafungamana, kuna shutuma ya kwamba yanafungamana na Islamic State.
Tumesema kwamba wanasitisha mapigano kwa takriban siku 7. Na jambo jingine ambalo walikuwa wanataka kulijadili ni kuruhusu misaada ipite. Unadhani hili litafanikiwa?
Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu watu wameathirika pakubwa sana. Watu kama 400,000 wamekufa tangu mzozo huu uanze katika Syria, na vile vile kuna haja kubwa ya kupatikana hayo misaada ya kuwasaidia wakazi ambao wamekuwa ni kama wakimbizi ndani ya nchi yao wenyewe, wengi kabisa, na miji kama unavyoona yametangwa twangwa, yamebomoka, majumba hakuna, madawa na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni muhimu, lakini sasa itategemea juu ya serikali kukubali kuachia makundi ya kusaidia ya kutoa misaada kuingia katika sehemu zilizoathirika.
Baada ya siku 7 wanarudi tena kupitiana adabu au inakuwa vipi?
Inavyotakiwa ni kwamba waendelee kuheshimu mapatano, lakini mimi nina wasiwasi, naona kwamba mapatano hayo hayatodumu. Tuseme kufikia labda katika mwezi wa Disemba tutajua picha kamili ya hali ilivyo, lakini tukumbuke kwamba Marekani yenyewe nafikiri haikuridhia moja kwa moja haya mapatano. Marekani inataka ipate afueni yeye Marekani yenyewe na makundi inayounga mkono yapata afueni, lakini sio kwamba kusitisha kabisa haya mapigano, kwa sababu azma yao kama ulivyosema ni kumng'oa Bashar katika madaraka.
Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Somalia imefanya mkutano wake wa kwanza wa viongozi wa nchi za pembe ya Afrika IGAD, mkutano wa mwanzo wa aina hiyo katika muda wa miongo mitatu. Viongozi wa Kenya, Ethiopia na Uganda na wawakilishi wa nchi nyingine walikusanyika mjini Mogadishu kwa mkutano huo. Walijadili usalama na shughuli za kuwarejesha wakimbizi. Waziri wa mambo ya nchi za nje amesema kuandaa mkutano huo kunaonyesha kuwa Somalia sio tena taifa lililosambaratika. Baraza la Congress la Brazil limemfukuza spika wa zamani Eduardo Cosentino ambaye aliongoza kampeni ya kumshtaki rais wa zamani Dilma Rousseff. Alikanusha kuwa alikuwa na akaunti katika benki nchini Uswisi, lakini habari kutoka wakuu wa Uswisi zinathibitisha hayo. Sasa bwana Cosentino huenda akakamatwa. Mchango ulioanzishwa ili kusaidia walioathirika na tetemeko la Kagera nchini Tanzania umekusanya dola 500,000 hadi sasa. Shughuli hiyo ya kuchanga pesa ilifanywa Ikulu leo jioni ikiongozwa na waziri mkuu wa nchi hiyo kwa kushirikiana na mabalozi wa nchi za nje, wafanyabiashara, makampuni, mashirika ya kidini na watu binafsi. Kampeni pia imefanywa katika mitandao ya kijamii. Makampuni kadhaa pia yamejitolea kusaidia hasa kwa vifaa vya ujenzi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Syria yameanza kutekelezwa na yanaonyesha kuwa yanafuatwa. Mashirika msaada yanataraji kuanza kupeleka msaada wa dharura hapo kesho katika maeneo yaliyozingirwa. Wanawake watatu wamefikishwa mahakamani kufuatia shambulio dhidi ya kituo cha polisi mjini Mombasa ambapo watu watatu waliuawa kwa kupigwa risasi. Wanawake hao wote wa asili ya Kisomali hawakujibu mashtaka kwani hamna alikuwa akielewa Kiingereza na mmoja alikuwa kiziwi. Wanawake hao watabaki kizuizini kwa siku 30. Ni vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria hapo Uingereza na hukumu yake ni kwenda gerezani miaka hadi 14. Lakini ukeketaji bado unawatesa wanawake na wasichana katika nchi hii. Inakadiriwa kuwa wasichana wapatao 65,000 chini ya miaka 13 England na Wales wako katika hatari ya kusafirishwa nje ya nchi ili wakakeketwe huko. Tupate takwimu zaidi. Duniani kote inadhaniwa wasichana milioni 3 wanakuwa hatarini kukeketwa kila mwaka.
Zaidi ya wanawake na wasichana milioni 200 wanaoishi leo tayari wamekeketwa katika nchi 30 barani Afrika, Mashariki ya Kati na Asia. Nchi zinazoongoza kwa ukeketaji ni Somalia, Guinea na Sierra Leone ambako zaidi ya 90% wamekeketwa. Zawadi Machibya anasimulia zaidi. Kumradhi, baadhi ya simulizi katika taarifa hii zinaweza kukuhuzunisha.
Maafisa hawa wako kwenye mkakati tete. Kazi yao leo ni kujaribu kuwapata wanawake vijana na wasichana ambao huenda wamesafirishwa nje ya nchi kukeketwa.
How often do you go back to the Ivory Coast?
Ni mara ngapi unasafiri kwenda Ivory Coast? Wanalenga ndege zinazokuja kutoka nchi ambazo wanawake na wasichana wengi wanapitia utamaduni wa kale wa kukatwa na kuondolewa baadhi ya viungo vyao vya siri.
My friends now have
Zulekha, binti wa miaka 23, alikeketwa alipofika umri wa miaka 8 tu nchini Kenya. Hajawahi kuzungumzia hasa kilichomtokea na hataki kutuonyesha sura yake.
Alinivuta mguu wangu na kisha wakaanza kunifunika macho yangu kwa nguvu. Kwa hiyo nilikuwa napiga kelele na kujaribu kukataa. Nakumbuka nilihisi tu kukatwa. Akaniambia subiri, subiri, sikukata vizuri. Akarudia tena kunikata.
She cut you twice.
She cut me twice.
Hapa katika hospitali za Guy's na Mtakatifu Thomas mjini London, mkunga Comfort Moma anakutana na zaidi ya wagonjwa 400 kwa mwaka katika kliniki yake ya waathirika. Anawafanyia upasuaji mdogo kuwasaidia kupunguza maumivu yao ambayo hujitokeza miaka mingi baadaye baada ya kukeketwa.
For these women and
Wanawake hawa ni vijana wadogo, hawasemi kwa hiari yao kuwa wamekeketwa, kwa sababu ni kitu ambacho wamekuwa nacho tangu wakiwa watoto, na hata familia zao hawajawahi kukaa nao na kuwaeleza kuwa, unajua mwanangu, ulipokuwa mdogo ulifanyiwa ukeketaji.
Tukirejea kwenye vitongoji vya London na miaka 15 baada ya kukeketwa, Zulekha bado anajaribu kukubaliana na kile ambacho jamii yake mwenyewe ilimfanya akipitie.
I'm so angry with them.
Nina hasira nao sana.
I never talk about it. I never get over it.
Huwa silizungumzii hili, haliishi na kwa kweli liliniathiri sana.
And it kind of affects me. I'm feeling so emotional and so pain in my heart and hatred.
Nasikia hasira na uchungu mwingi moyoni mwangu na chuki kubwa.
And I'm not someone who has hatred for anyone.
Mimi si mtu ambaye namchukia mtu yeyote. Kwa nini walinifanyia hivi?
Like, why did you have to do that?
Sitaki msichana mwingine yeyote ajisikie chuki hii na maumivu haya na kumbukumbu ya kihoro nilichopitia.
I don't want any other girl to feel this hatred and this pain and this horrific memory.
Ndio maana nataka kuwasaidia wasichana wengine.
So that's why I want to help other girls.
Zawadi Machibya, BBC.
Filamu mpya ya Kama Ndoto ya Disney inatoka nchi mbali sana na Hollywood, pahala usipotarajia. The Queen of Katwe ni filamu ambamo anatokeza mchezaji sinema maarufu aliyepata Oscar Lupita Nyong'o, na filamu inahusu msichana wa Uganda aliyebingwa wa sataranji au chess. Fiona Mutesi alikuwa hata hana pa kukaa katika mtaa wa maskini mjini Kampala. Maisha yake yalibadilika kutokana na chess. Aisha Yahya anaeleza.
Sio sana watu kucheza sataranji au chesi hapa. Watu wameshughulika kutafuta maisha. Katwe ni mtaa mkubwa kabisa wa maskini mjini Kampala. Lakini Fiona Mutesi wa umri wa miaka 20 ameonyesha mapambano anayoweza. Alijiunga na klabu ya sataranji, yani chesi, kwa sababu akipata mlo wa bure, familia yake haikuwa na pa kukaa, naye akatoka shule. Lakini mara mchezo ukamkolea na akawa fundi hadi kuwa bingwa wa Afrika nzima. Tayari ni bingwa na anataka ubingwa wa ulimwengu, lakini kwa nini bado anafanya mazoezi Katwe?
Najifunza hapa kwa sababu ndio nyumbani. Saa yoyote nakaribishwa hapa na nachanganyika na marafiki. Baadhi yao wanakuja kwa sababu wanapata mlo, hawana chakula nyumbani.
Disney ilinyakua nafasi hiyo ya kudumisha hadithi ya Fiona. Mchezaji sinema Lupita Nyong'o aliyewahi kupata Oscar anacheza kama mama yake Fiona, Harriet, na David Oyelowo anamuigiza mwalimu wake Robert Katende.
Nimefurahi na shukuru kwa chochote kile kitakachokuja. Mimi nilikuwa sijulikani kutoka chini kabisa, sasa nimefika hapa ambapo maisha yangu yameandikwa.
Hollywood ilikuja Katwe. Baadhi ya picha zimepigwa kwenye vichochoro vya hapa hapa na wakazi wake. Maisha ya Fiona sasa ni hadithi kama ndoto, hadithi ya Disney. Lakini bado kunatakiwa jitihada kubwa kunyanyua maisha duni ya hapa. Robert Katende alianzisha klabu ya chesi ambako Fiona anajifunza. Lengo lilikuwa kuwaokoa watoto wa barabarani. Amefurahi na filamu, lakini Hakuingiwa na kiwewe.
Still have a long way to go because
Bado hatujafika kwa sababu kubadilisha maisha ya mtu kunachukua wakati. Kwa mfano, nimekuwepo hapa kwa miaka 14 sasa. Kati ya watoto wa mitaani nilioanza nao ni wawili tu ndio wamefika chuo kikuu ambao sasa wanafanya kazi. Miaka 14, hebu fikiri.
Fiona anaota kuwa atapata ubingwa wa dunia. Bado yuko mbali, lakini anajitahidi na mazoezi, kitu ambacho anatumai wengine watafuata. Hadithi inamalizika kwa furaha. Malkia wa Katwe anakaribia kuingia chuo kikuu na familia yake sasa ina nyumba. Hadithi ya Neema inaanza. Aisha Yahya, BBC.
Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Miongoni mwa mengine, mwana tenis Maria Sharapova itabidi kusubiri mpaka mwezi ujao kujua mustakabali wake kuhusiana na kesi inayomkabili ya kutumia dawa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Ule usiku wa Ulaya unaanza hii leo kwa miamba ya soka barani Ulaya kukutana kwenye michezo ya hatua ya makundi. Makocha mbalimbali wataanza safari ya kuelekea kwenye fainali itakayopigwa mjini Cardiff baadaye hapo mwakani. Msimu huu wa michuano ya klabu bingwa barani Ulaya itashuhudia timu zenye majina makubwa kushindwa kuwemo, ikiwemo Manchester United, Chelsea na hata Liverpool. Michezo ya usiku wa leo, Manchester City chini ya kocha wao mpya Pep Guardiola wataanzia mechi yao nyumbani kwa kuwakaribisha Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani. Guardiola amesema bado wanapaswa kujiongeza ili kufanya vizuri katika michezo yao ya msimu huu.
So it's a brave team, a brave coach, and one of the best talents, teams and players in Europe right now.
Wanayo timu nzuri na kocha jasiri. Wana vipaji vingi na ni moja ya timu nzuri barani kwa sasa.
And if we let them play, we will suffer.
Hivyo tukiwaachia wakacheza, tutaumia.
And they have a lot of quality.
Draw ilikuwa ngumu sana kwetu, hasa kwa sababu Barcelona ipo, lakini pia hata Gladbach.
The draw was difficult for us, especially, of course, for Barcelona is there, but especially with Gladbach.
Naijua Gladbach ni moja ya timu nzuri.
Gladbach, I know them, and it's a very, very good team.
Ni Pep Guardiola. Michezo mingine usiku huu, Arsenal watavana na Paris Saint-Germain Ufaransa, katika mchezo ambao mashabiki wengi wanaosubiri kwa hamu kubwa. City wao kama ulivyosikia watakuwa nyumbani Etihad kumenyana na Borussia Mönchengladbach. Barcelona itawakaribisha Celtic ya Uskochi. FC Basel watakuwa wenyeji wa Ludo Razgrad. Dynamo Kiev wenyewe watakuwa nyumbani kuwakaribisha Napoli ya Utaliano. Bayern Munich watacheza na FC Rostov, wakati PSV Eindhoven wao watacheza na washindi wa pili wa taji hili Atletico Madrid, na Benfica ya Ureno wao watawakaribisha Besiktas. Nyota wa zamani wa tenis duniani Maria Sharapova atasubiri mpaka mwezi ujao kujua hatima yake ya kufungiwa kujihusisha na michezo kama hukumu yake itatenguliwa ama la. Bingwa huyo wa mara tano wa Grand Slam alifungiwa na shirikisho la tenis duniani baada ya kupatikana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli kwenye michuano ya wazi ya Australia mwaka huu. Mahakama ya Kimataifa ya Michezo itatoa hukumu yake mapema mwezi wa 10 juu ya kesi ya rufaa ambayo mwanadada huyo mwenye miaka 29 raia wa Urusi alipeleka malalamiko kwamba amekuwa akitumia dawa za meldonium kwa sababu za kiafya tangu mwaka 2006, huku akikanusha matumizi ya kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Leo hakuna medali za kuzungumzia miongoni mwa mataifa ya Afrika kwenye michezo ya Olimpiki kwa walemavu inayoendelea mjini Rio, Brazil. Mpaka sasa Nigeria inaongoza nchi za Afrika ikiwa na medali 6 za dhahabu. Tunisia ni ya pili ikiwa na dhahabu 5, nayo Afrika Kusini inashikilia nafasi ya 3. Kenya ni ya 7 miongoni mwa nchi za Afrika ikiwa na dhahabu 1 na fedha 2. Kwa jumla China ingali inaongoza ikifuatiwa na Uingereza kisha Ukraine. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Mara nyingi harusi za Kihindi huchukua muda mrefu na za kuvutia, na sasa kwa mara ya kwanza kumeanzishwa mpango kwa watalii wa kigeni kushiriki. Unanunua tikiti yako kwa $50 kwa siku, utaingia katika sherehe ya kucheza ngoma na pia kula chakula. Lakini je, yote hayo yatarahisisha siku hiyo maalum? Tuandamane naye Suluma Kasim.
Huyu ni Rubia kutoka Australia na Lier kutoka Spain. Wanashiriki katika harusi hii, lakini wao hawana uhusiano wowote na wala sio marafiki wa bibi harusi wala bwana harusi. Kwa kweli wao wamelipa ili kuweko harusini hapa.
Hata sijui niseme nini kuhusu tuliyoshuhudia hapa.
Harusi ya Kihindi inaweza kuchukua wiki nzima. Watalii hao wamechagua siku ya kwanza ambapo kuna muziki, dansa na hina.
Ni ajabu sana kuletwa hapa katika harusi ya familia hii na kuona utamaduni tofauti kabisa.
Wenyeji wao ni Niti na Namrata. Hawa ni maharusi wa kwanza kabisa kutumia mfumo huu ambao utasaidia watu duniani kote kualika watu wasiowajua kabisa kuhudhuria harusi yao, lakini kwa kulipa bei fulani.
Alinipigia simu siku moja na kuniambia bora tufanye hivyo, inaonekana ni fikra nzuri.
Na alafu kuwashawishi watu hapa. Walishangaa vipi tunaweza kuamini watu kuja hapa, pengine ni wenda wazimu watakuja, lakini ilibidi tuwaamini tu watu.
Siku ya pili ya harusi yao watalii zaidi wamehudhuria, James na Neve kutoka Ireland na pia Luke kutoka New Zealand. Namrata na Nitin wamepata $400 kutokana na mauzo ya tikiti za kuhudhuria harusi yao. Hata hivyo, maharusi hawa inawabidi wagharamie watalii hawa kwa chakula na usafiri wa katika eneo hili.
Kuwapa uzoefu wa harusi yetu ilikuwa ni jambo la kusisimua sana. Hata familia yangu walifurahi kuwa na wageni wa nje harusini.
Tayari watu wamejipanga kwa mlo. Hata watalii hawa nao hubidi wajipange kama waalikwa wengine. Chakula ni kitu muhimu sana katika harusi za Kihindi, hivyo kila mtu kavalia ehe. Lakini wakati wakifurahi, hivi hawa watalii wanafurahia mfumo huu wa kualika harusi watu wasiowajua katika harusi zao?
Sina hakika kama itakuwa kama hivyo katika harusi nchini New Zealand, hasa kwa familia yangu ambayo ni ndogo sana, ni watu 50 tu.
Ala, kumbe sio fikra hiyo inayopendelewa na kila mtu. Lakini ikiwa biashara hii itaendelea vizuri, basi harusi haitakuwa tu sherehe kubwa kijamii, lakini pia njia ya kujipatia pesa. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu michezo ya kizamani ya watoto ya kuchangamsha akili na mazoezi ya mwili, bado ipo au imetoweka? Henry Yotham wa Mbeya, Tanzania, anasema kutokana na utandawazi siku hizi michezo ya watoto kuchangamsha akili hakuna, zamani ndiyo ilikuwepo. Hashim Songoro wa Kampala, Uganda, anasema huku michezo hiyo watoto inapewa nafasi kama shuleni kwetu kuna mashindano ya chess. Na Vedasto Romani wa Nzega, Tabora, Tanzania, anasema michezo ya kisasa hasa game kwenye simu ndio chanzo cha kusahaulika kwa michezo ya zamani. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.